Baada ya uchunguzi wa miaka miwili, hatimaye maafisa wa tume ya EACC wamelipata gari hili aina ya Toyota Land Cruiser linaloaminika kuibwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Garissa. Stakabadhi kutoka kwa tume hiyo zinaonyesha kuwa gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 9.5 limekuwa likizuiliwa katika kituo kimoja cha kuhifadhi mizigo mjini Mombasa kwa kipindi hicho, licha ya kuwa lililipiwa hela zote kikamilifu. Gari hilo ni miongoni mwa magari mengine 27 yaliyoagizwa katika mwaka wa kifedha 2014-2015, na baada ya shughuli ya uagizaji na malipo kutimizwa, ni magari 26 pekee yaliwasilishwa Garissa. Msemaji wa tume hiyo Yasin Aila amedokeza kuwa ufichuzi huu ni mwanzo tu wa kashfa iliyotekelezwa kwa umakinifu na baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo. Imegundulika kuwa thamani ya magari hayo iliongezwa kisiri na kufikia shilingi milioni 246.9 kutoka kwa shilingi milioni 186.8 zilizoratibiwa katika stakabadhi za ununuzi hapo awali. Kampuni ya Alama Trading yenye makao yake mjini Nairobi ndiyo ilipewa kandarasi ya kununua na kuwasilisha magari hayo. Haya yanajiri huku mashirika kadhaa yasiyokuwa ya kiserikali yakielezea masikitiko yao na jinsi baadhi ya serikali za kaunti zinavyofyonza pesa za umma. Wakihutubia wanahabari mjini Mombasa, viongozi wa mashirika hayo wameomba vitengo husika kuchunguza kaunti kadhaa ikiwemo ile ya Mombasa kwa matumizi mabaya ya fedha kama ilivyonakiliwa na mhasibu mkuu katika ripoti yake.
In actual estimate, the county government of Mombasa, across the board, we are dealing with not less than 1 billion shillings the county cannot account for.
Hata hivyo, kaunti ya Mombasa imepinga tetesi hizo na kusema kuwa Gavana Hassan Joho atajibu maswali yote yanayohusu tetesi hizo atakapofika mbele ya kamati husika ya Seneti. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.